Kama utakumbuka wakati uliopita nilizungumza kuhusiana na dondoo ya wewe kuwa mbinafsi. Ilimaanisha kwamba asilimia ile 100 igawe 50 50 50, fanya mambo na watu wengine. Hang around with the friends, tembelea watu, piga story, nenda kwenye club, nenda wapi, nenda wapi, lakini hakikisha una asilimia 50 ya kwako ya wewe kukaa kuzungumza na wewe. Sio, unaikumbuka hiyo? Yes. Hakikisha unazungumza wewe na wewe ili kuweza kujitathmini na kujiuliza na kujihoji na kujua kwamba wewe ni nani. Mimi naitwa Harris Kapiga. Sasa leo dondoo inayofuata katika dondoo za kujitambua ni kwamba kuna dondoo inaitwa kanuni ya kioo. Kanuni ya kioo namaanisha kwamba mara nyingi penda kuwaambia watu kitu unachokifikiri au kitu ambacho unakiwaza. Kuna desturi nyingine ambayo imekuwa inatembea, mara nyingi watu wanasemaga hivi, ukiwa na vitu vyako watu wengine ni wachawi, watu wengine ni wanga, usiwaambie kila kitu. Fine, naweza nikakubaliana nao kwa asilimia fulani kwamba sio kila kitu useme, lakini kuna vitu ambavyo vya kawaida ambavyo unaweza ukavisema kwa watu. Na katika kuvisema kwa watu, wale watu unawageuza kama kioo, ujitizame wewe kupitia wao, kwa sababu lazima watazungumza kitu. Kwa mfano, ukamwambia bwana, sikiliza, mimi bwana nahisi naweza kutangaza kwenye redio. Unamwambia mtu, halafu hiyo kanuni ya kioo, mtu anakuona wewe sasa, anakwambia tena bwana utafanya vizuri sana. Unamwambia kwa nini? Kwa sababu wewe unaweza kuongea vizuri, na mtangazaji yoyote au MC yoyote lazima aweze kuongea. Kwa hiyo unaweza kuongea. Utakumbuka au utaiona katika wewe kumwambia yule kitu chako, ndio nimesema kanuni ya kioo hiyo, yeye amekuona akakusupport. Kwa mfano, unapokuwa kwenye kioo unajiangalia, unajiona, unaweza kawa umenawa vizuri, umepaka mafuta, lakini ukikaa kwenye kioo kuna kitu pale nakwambia, hapo mbona kuna kitongotongo umekiacha, kwa unatoa. Kioo kinakusaidia kukuonyesha ukoje na wewe ni nani. Kwa hiyo watu wanaetuzunguka pia, au watu tuliokuwa nao, au marafiki zetu, au jamaa zetu, au ndugu zetu, tunaweza tukawatumia kama vioo, na kuwatumia kama vioo, unatumia hapa tu mahali pamoja. Share, waambie kitu ambacho unakiwaza wewe, ambacho unatamani kuona unakifanya, si ndio? Wale watu watakusaidia kujitambua, kwa sababu watakutia moyo katika hilo, au wanaweza kukupa njia mbadala zaidi. Lakini kuna watu wengine unaweza kukutana nao ukawaambia, bwana, mimi bwana nataka kuwa mchungaji, au mimi nahisi kama kuna kitu kinanisukuma labda niwe mpiganaji masumbwi. Anambia, bwana, tena wewe kwa mwili uliokuwa nao mimi nahisi unafaa kweli kuwa masumbwi. Pam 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 pam. Lakini pia watu unaweza kuwatumia kama vioo. Kuna wale watu ambao ni wa karibu na tunajua wanatuwazia mambo mema. Unaweza kumwambia kama bwana, mimi nafikiri niwe thamani ya kucheza mpira sana. Akamwambia, sikiza nikwambie, kiukweli mimi ninachokuona kwa mpira wewe labda cheza volleyball. Kwa urefu uliokuwa nao basketball inaweza kuwa vizuri sana. Kwa maana hiyo wanakusaidia kujitambua, kwa sababu unajipresent au unajipeleka kwao kama ulivyo, halafu wao wanakusaidia kukuambia wewe ni nani. Hiyo ni kanuni ambayo inaweza pia ikakupa mwanga na kuweza kujua wewe ni nani. Ila angalizo, usiende tu kumwambia mtu holela holela, hapana. Mtu ambaye unaenda kumwambia lazima ujue ni mtu huyu ambaye anakupenda, anakusapoti, mna uhusiano wa karibu, ambaye unajua kwa hakika hawezi akakudanganya au hawezi akazungumza kwa hila akwambia kwamba huwezi kuwa kama hivyo. Lazima utafute mtu ambaye unajua huyu kuna mambo mawili matatu amekuwa mkweli ameniambia, na nilivyoyapima nimehisi kama ni kweli. Si kama unanielewa ninachokuambia. Kwa mfano mimi niende nikamwambia bwana, sikiliza, kwambia mimi sasa hivi natamani kuwa mwanajeshi. Kwa mtu ambaye nakupenda nakwambia hapana. Tamani kuwa mwanajeshi wewe sasa naona sio sawa, kwa sababu kwanza mwanajeshi wanatakiwa watu waende wenye umri fulani. Wewe umri wako naona umeshakwenda.
Okay, kwa taaluma ulikuwa nayo mpaka ukae jeshini upande na cheo itakuwa ngapi? Labda unaanza na nyota 2. Unajua anaweza akakwambia kitu cha ukweli kabisa. Wakati mwingine labda unaweza kawa unafikiri kwamba na wewe umeletwa kwa ajili ya kuimba. Na ukaongea na mtu kama bwana, natamani kuimba. Lakini kiukweli ukitaka kuimba mistari miwili tu hata hujui wala huwezi kuendelea mbali. Kwa hiyo mtu kama yule lazima anaweza akakushauri na akakwambia bwana, no, unachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo kanuni ya kioo ni tuwashirikishe watu wetu wa karibu sana ambaye tunajua wana mapenzi mema na sisi na hawawezi wakatudanganya. Wanaweza wakatuambia kabisa kwamba no, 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 hiki sio sawa na hiki ni sawa. Itakusaidia sana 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 kwa ajili ya kuendelea mbele. Usiogope kuambia watu ambao unawafeel kitu ambacho wewe pia unakihisi au kitu ambacho wewe unasikia kuweza kukifanya. Hawa pia wanatusaidia kuwa tujitambue na tuweze kuendelea, kwa sababu hao mpaka kwa mtu ambaye unakwenda na kumwambia ni tayari ulishafikiria na ukaona kuna vitu ambavyo unavipenda na kuna vitu ambavyo unahisi viko ndani ya moyo wako, basi watakusaidia zaidi kuchochea au kukujengea matofali mengine juu uweze kuendelea mbele.